Ratiba. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Rais.
Asante. Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu Daktari William Samoei Ruto, mawaziri, gavana wetu, watu wa Mkwiro, hamjambo? Hamjambo tena. Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi sana kufika hapa na wewe katika ziara yako ya maendeleo hapa katika Pwani. Na rais, wenyeji wa hapo wamesema ya kwamba tangu uhuru hakuna rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kufika hapa. Wewe ndio umeweka historia kuwa kiongozi wa taifa kufika hapa. Na rais, tunataka tukupongeze kwa sababu huu mradi ambaye umezindua hapa leo umepatikana kwa usaidizi wa wawekezaji wa nje, sio hapa Kenya. Na rais, kuna wale ambaye wanakupigia makelele ya kwamba ati wewe unatembea sana, ati unaenda kila nchi, unaenda kufanya nini? Tungetaka kuambia hawa matunda ya rais kutembea kila pahali duniani imepatikana hapa katika hii kisiwa. Na rais, we want to encourage you to continue going anywhere in the world. Pahali popote utapata Wakenya watafaidika. Wewe ulichaguliwa ukapewa mamlaka ya kusaidia Wakenya na kuwainua kiuchumi. Ukiona Marekani ndio Wakenya wataweza kupata usaidizi, paa kwa ndege uende hapo utuletee matunda. Ukipata ni China, tembea. Na wale ambaye wanauliza kwa nini rais anatembea, wafike hapa kwa hii kisiwa waone stima sasa inawaka. Mnataka rais aendelee kutembea ama akae hapa?
Atembee.
Atembee asitembee?
Atembee.
Na sisi tunasema rais haendi mambo ya utalii. Kama anataka utalii, iko hapa Mombasa, iko hapa Masai Mara. Rais anaenda kazi kwa sababu kuna jukumu amepewa na Wakenya. Saa ile rais amefika pale, amekuta uchumi umezoroteka. Hatuna jawabu kama Kenya kutatua peke yetu. Lazima rais atembee kila pahali. Na rais, I want to encourage you ya kwamba safari zako, they have put Kenya on the world map. Na wawekezaji wengi sana wanataka kufika hapa Kenya kwa sababu umetembea na watu wamejua Kenya ni pahali iko na amani na iko na environment ile ya kuleta investment. Kwa hivyo we want to encourage you to continue going out na uendelea kuletea wananchi maendeleo. Tumekubaliana watu ya hapa? Mtajipanga na huyu rais wetu pale mbele. Na mimi nataka kupongeza nyinyi kwa kuchagua gavana wetu kwa tikiti ya UDA. Pongezi sana. Pia huyu MC wetu. Na pale mbele watu ya Pwani pia, kama mnataka kumuunga huyu rais wetu mkono. Tumeona viongozi wamekutana juzi, wamesema wameungana, wanataka kuunga rais mkono, maendeleo ifike hapa Pwani. Pia tunawaomba wakubali ndio tutembee pamoja pole pole, wakuje kwa chama chetu cha UDA, tutembee safari moja ndio maendeleo ipatikane na kazi iendelee vizuri. Asanteni sana kwa hayo mengi. Ningetaka tumkaribishe kwa makofi na shangwe na vigelegele Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Thank you very much, Mr. Deputy President. Wananchi wote wa hapa Wasini na Mkwiro, hamjambo? Assalamu alaikum. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Kwale, kufika hapa Lungalunga.